Sasa wewe umeambiwa kwamba unahitaji kufanya kipimo cha mirija na haujui nini cha kufanya. Muda mwingine unaweza kujikuta unafika kwa daktari, unataka kufanya kipimo cha mirija, unaulizwa, je, hizi siku za karibuni baada ya kumaliza period umeshashiriki? Unasema ndio. Unashangaa daktari anakurudisha mpaka siku nyingine. Sasa fuatilia uweze kujua nini unachotakiwa kufanya ili uweze kufanikisha kufanya kipimo cha mirija vizuri. Kwa hiyo hatua ya kwanza unatakiwa ujue kwamba unapotaka kufanya kipimo cha mirija lazima kwanza uwe umeshaona siku zako. Kwa hiyo ukifika kwa daktari atakuuliza lini umeona siku zako. Unapokuwa umesema zile tarehe ambazo umeona siku zako, basi atapiga mahesabu kuanzia ile siku ya kwanza ulioingia period mpaka ile siku ambayo unataka kufanya kipimo cha mirija, ambacho mara nyingi inakuwa ni siku ya 9 au ya 10. Wengine wanaweza kufanya siku ya 11. Kwa hiyo kikubwa cha msingi unachotakiwa kufanya ni kwamba unapokuwa umetoka kwenye siku zako, hakikisha kwamba hushiriki na mtu yoyote, kwa sababu unaposhiriki tendo huwezi jua. Muda mwingine unaweza kujikuta kwamba umepata ujauzito na unaenda kufanya kipimo cha mirija bila kujua. Kama umesha kusikia mtu anapata ujauzito labda tu baada ya kumaliza period, hiyo inawezekana kabisa bila kushangaa. Kwa hiyo hakikisha hushiriki tendo mpaka unapoenda kufanya kipimo cha mirija. Kabla ya kufanya kipimo cha mirija unatakiwa uandaliwe, inamaanisha kuna dawa za maumivu, dawa za kusababisha wewe uweze kurelax, na pia unaweza kupewa dawa za antibiotics ili kwa sababu hiki kipimo cha mirija kinasababisha baadhi ya wadudu kuweza kutoka kwenye shingo ya uzazi na wadudu hao wanaweza kwenda mpaka tumboni wakasababisha infection. Sasa kuepuka hiyo, mara nyingi tunaweza kutoa antibiotics ili kupunguza ule wingi wa wale wadudu. Kwa kikubwa cha msingi, fuatilia hizi hatua. Ukiweza kufuata hizi hatua, kipimo cha mirija kikija kufanyika, huwezi kupata maumivu na utakuwa katika hali ambayo uko comfortable, na baada ya hapo majibu yako yatakuwa mazuri, kwa sababu usipoandaliwa unaweza kujikuta majibu yako yakawa sio mazuri kwa sababu ya maumivu. Kuna wengine wakifanya kipimo cha mirija, mirija yote inaonekana imeziba, lakini wakiuhalisia haijaziba, kwa sababu yale maji ambayo yanapita kwenye ile mirija ni mazito, kwa hiyo yanasababisha kitu kinaitwa spasms. Mara nyingi spasms hizi zinasababisha kuonekana kama mirija imeziba, kumbe haijaziba. Kwa hiyo zingatia yale ambayo nimeyasema, kwa uhakika utafanikisha kufanya kipimo hiki na majibu yatakuja mazuri. Usisahau press the plus button mwisho wa siku uweze kutufuatilia na kushare ili watu wengine waweze kupata elimu zaidi. Cheers.